Sukari inayo tabia ya kupandisha serotonin, yani homoni ambayo ina govern au inatawala, inadhibiti hali zetu, yani mudi. Sasa nikasema kwamba inapandisha hali yetu ya furaha, lakini kwa muda. Lakini mtu anapokaa muda fulani, hii homoni au tuseme kwamba hii kemikali ina tabia ya kushuka baada ya muda mfupi, lakini inapoanza kushuka, mtu anapitia wakati ambapo mtu anakosa furaha, mtu anaanza kujisikia kama anayo huzuni au tuseme kwamba ana stress. Sasa hali hii inamsukuma huyu mtu kutafuta kile kitu ambacho kitampa furaha, na mwisho wa siku, kama mwili ulikuwa umeshazoea kukaa kwenye mitandao ya kijamii au imezoea kutumia madawa ya kulevya, mwisho wa siku mtu anasukumwa kutumia tena, na mwisho wa siku mtu anarudia kile kile alichokuwa anatamani kuachana nayo. Sasa ni vyema mtu akapunguza matumizi ya sukari pale anapotamani kutokana na uraibu wa aina yoyote. Sasa kwa siku ya leo tunaenda kujifunza somo zuri tunaita kituo cha tabia. Na kabla tujaendelea, tuweze kufumba macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutupa baraka, na katika mchana huu inapoelekea jioni umetupa mvua. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini wasaa huu tunapoenda kujifunza somo zuri, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akatuongoze sasa na mapenzi yako. Sasa tunamuombea msikilizaji wetu popote pale alipo, ukambariki, lakini masomo haya yakamsaidia kusogea zaidi karibu na wewe. Tunaomba hayo machache na kuamini ni kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sasa nimesema kwamba leo tunalo somo zuri, somo linalosema kituo cha tabia. Sasa katika ulimwengu huu tunamoishi, tumeshuhudia matukio mengi ya kuhuzunisha. Katika ulimwengu huu wa siku za mwisho, katika ulimwengu huu wa siku za mwisho tumeendelea kushuhudia matukio mengi, yanayotutia huzuni. Katika ulimwengu huu tumeshuhudia mambo mengi ya mauaji, tumeshuhudia mambo mengi ya ubakaji, maadili yameporomoka, hata viwango vya maadili yamepuuziwa. Kimsingi kila mtu anakiri kwamba kuna matatizo sehemu fulani. Katika ulimwengu huu tunamoishi, tunaona kwamba kila kitu, kila mtu, watu wote tumekuwa tunaogopana. Yaani wanadamu wamefika hatua, yaani wanaogopa wanadamu wenzao. Sasa tunajiuliza tatizo ni nini? Je, ni mpango wa Mungu ulimwengu ukakae hivi? Ni kwamba kuna sehemu katika tabia zetu ndipo shida inapotokea, kwa sababu tabia zetu au tuseme utu wa mtu ni kitu ambacho kimsingi hakishikiki, lakini kinatoka katika kiungo halisi kinachoshikika. Sasa tunapoendelea kujifunza masomo haya, tukumbuke kwamba sio mpango wa Mungu kabisa wanadamu waogope wanadamu wenzao.
Yaani katika ulimwengu huu vitu vingi na silaha nyingi zinatengenezwa sio kwa ajili ya kuwinda swala, lakini ni kwa sababu wanadamu wanawindana wao kwa wao. Yaani wanadamu wanaogopana kwa sababu wanadamu sisi tumekuwa wanyama sisi wenyewe. Sasa kwa siku hii ya leo Mungu ameona ni vyema tukajifunze kitu kinachoitwa kituo cha tabia. Yaani kwa nini tabia za watu inaendelea kubadilika kadri muda unavyozidi kwenda? Kwa nini kuna mabadiliko sana katika tabia nchi, hasa hasa katika tabia za wanadamu? Sasa naendelea kusema kwamba tabia ni kitu ambacho hakishikiki, yani kinaonekana tu au tunaweza tukalihisi, lakini hatuwezi tukakishika, lakini kinatoka katika kiungo halisi, kiungo ambacho kinashikika. Sasa kiungo hiki sio kitu kingine, kinaitwa ubongo. Sasa kwa siku hii ya leo tunaenda kujifunza somo zuri ambalo linahusu kituo cha tabia, yaani ubongo wetu. Sasa niwapitishe katika somo fupi, ni kwamba ubongo wa mwanadamu imegawanyika katika pande kuu mbili, yaani upande wa kulia na kushoto. Tunasema ni hemisphere, lakini katika hizi hemisphere ubongo wa mwanadamu umegawanyika katika pande lobes nne, yaani imegawanyika tena mara nne, ambapo katika hizi mara nne kuna ubongo upande wa mbele, yani tunaita ni frontal lobe, alafu kuna upande karibu na masikio tunasema ni parietal lobe, yani ni juu tu ya masikio kidogo, lakini kuna sehemu ambayo tunaita ni temporal lobe, yani kwa juu kidogo, juu ya kichwa ya fuvu hapa, lakini kuna nyuma kabisa huku kisogoni kuna lobe ambayo tunaita ni occipital lobe kidogo kwa lugha ya mkoloni. Lakini katika hivi vitu vyote, yani katika hizi lobe zote za ubongo, kila sehemu ina kazi yake. Kwa mfano tukianza na huu upande wa mbele wa ubongo ambao kimsingi ndio inaotawala tabia za wanadamu, inayo kazi kubwa sana ya kufanya, na hapa ndipo kituo cha tabia halisi ya mwanadamu ilipo. Kwa mfano hii frontal lobe ndio tunaposema kwamba yani inafanya kazi ya kutawala ile tabia ya mtu, yani ule utu wa mtu. Tuseme kwamba huyu mtu ni mcheshi, huyu mtu ni mkali sana, huyu mtu ni mkimya, huyu mtu ni mpole. Basi tujue kwamba hii lobe ya mbele tunasema ni frontal lobe ndio inayotawala hiyo kazi. Sasa hii frontal lobe kimsingi ndio kiini cha tabia ya wanadamu wote unawaona. Yaani mtu ukimwona ni mkali, ukimwona au ni mpole, basi kiini cha tabia, yani kinachomfanya mtu awe mpole ni hapa tunapoita kwamba ni frontal lobe. Lakini pia ndipo inapotawala fani ya mtu, yani kusema kwamba huyu mtu ni fundi ujenzi, huyu mtu labda ni fundi cherehani, yani ufundi cherehani, au tuseme kwamba huyu ni daktari, yani ipo kwenye upande wa mbele wa ubongo, kwa sababu ndipo inapotawala fani za watu. Sasa upande wa mbele wa ubongo ina kazi kubwa katika ulimwengu huu na katika kumtawala mtu, hasa hasa yani kutawala tabia zetu. Lakini lobe zingine pia zinazo kazi nyingi. Hata nikisema kwamba upande wa kulia wa ubongo, yani temporal lobe, ndipo inapotawala kwamba unapogusa kitu, unapohisi kwamba hichi kitu ni kilaini au kitu ni kigumu au kikoje, tujue kwamba ni hiyo kazi inaifanywa na upande wa ubongo ambao inaitwa temporal lobe. Lakini katika jioni ya leo nilikuwa natamani tujikite katika kituo cha tabia halisi ambayo tunaita ni frontal lobe, yani upande wa mbele wa ubongo ambayo inapatikana juu ya uso kidogo, lakini nyuma ya paji la uso. Hapa ndipo tabia za watu inapopatikana. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, ubongo wa mwanadamu ndicho kiungo kinacholindwa kuliko kiungo chochote kwenye mwili wa mwanadamu. Yaani mfupa mgumu kuliko mifupa yote ni mfupa wa kwenye kichwa. Lakini jambo lingine ni kwamba katika ubongo wa mwanadamu, pale mtu anapokosa chakula baada ya muda mrefu, mwili una mfumo ambao tunafanya kwamba inaitwa ni reduction, yaani mwili unajipunguzia majukumu. Sasa mwili unapopunguza majukumu, unakuta kwamba protini zote zinaweza zikatumika, lakini protini za kwenye ubongo inabaki pale pale.
Bwana ni mwema.
Sasa katika upande wa ubongo, yani nimesema kwamba kiungo ambacho mwili unatumia gharama yoyote kulinda ni ubongo wa mwanadamu. Ni jinsi gani ubongo ni sehemu ya msingi kuliko kawaida. Sasa tunapoenda kujifunza habari za kituo cha tabia, kwa nini ulimwengu wetu huu umejawa na dhihaka za kutosha? Tujue kwamba kinachoharibika sio kitu kingine, ni hichi kituo cha tabia, hasa frontal lobe, yani upande wa bongo, upande wa mbele wa ubongo, ambapo mwili, yani tabia za wanadamu wote zinapojikita. Sasa niwapitishe katika historia moja. Mnamo mwaka 1844, 48 alikuwepo fundi ujenzi mmoja alikuwa anaitwa Phineas Gage. Huyu mtu alikuwa ni fundi wa ujenzi wa reli. Sasa katika kazi zake za ujenzi wa reli aliwahi kuleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa sayansi wa ubongo, tunaita ni neuroscience, kwa kupatwa na ajali kubwa sana iliyoharibu upande wa mbele wa ubongo. Yaani katika ujenzi, siku moja huyu mtu anayeitwa Phineas Gage alipata ajali, yaani chuma kubwa ilimponda katika upande wa mbele wa kichwa chake na ikaharibu sana upande wa mbele wa ubongo. Lakini alipopatwa na hii ajali akapelekwa hospitali. Sasa madaktari wa kipindi kile walikuwa hawajawahi kufanya upasuaji hasa katika upande wa mbele wa ubongo. Sasa ikabidi watu wakae na mapinduzi katika neuroscience, yani sayansi ya ubongo, yani ilibadilikia kipindi kile. Madaktari wakakaa wakaona ni namna gani tunaweza tukamsaidia huyu jamaa, kwa sababu alikuwa ameharibika kichwa, lakini alikuwa nao uwezo wa kutembea. Yaani kichwa chake kilikuwa kimeharibika sana. Sasa walipokaa wakaona kwamba basi hakuna namna, kwa sababu upande wa mbele wa ubongo huu jamaa iliharibika sana, wakaona kwamba waitoe. Sasa akafanyiwa upasuaji, wakatoa upande wa mbele wa ubongo. Sasa kilichotokea ni nini katika tabia za huyu jamaa? Baada ya kufanyia upasuaji, mabadiliko makubwa yalitokea katika tabia za mtu ambaye tunamuita Phineas Gage, aliyekuwa fundi ujenzi. Sio fundi ujenzi, alikuwa foreman katika ujenzi wa reli. Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anaaminika sana katika kazi zake. Alikuwa ni mtu mtulivu, mwenye uwezo wa kuchakata mambo na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa baada ya kufanyiwa upasuaji katika upande wa mbele wa ubongo, mabadiliko yakatokea katika tabia za huyu mtu ambaye tunamwita Phineas Gage. Sasa baadhi ya mabadiliko yaliyotokea ni kwamba huyu mtu hakuwa na utulivu tena. Alikuwa ni mtu wa kuruka kutoka kwenye kazi moja kwenye kazi nyingine. Yaani hakuwa na uwezo wa kukaa na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na mwisho wa siku mawasiliano yake yalikata, na kiasi kwamba huyu mtu hata kuhudumia familia yake alishindwa. Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye hashauriki tena, yaani alikuwa mambo anayoyafanya hayana utulivu. Akapatwa na changamoto ambayo tunaitwa concentration deficit, yani mtu ambaye alikosa utulivu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kilichofanya huyu mtu apatwe na haya matatizo yote ni kwa sababu alifanyiwa upasuaji katika upande wa mbele wa ubongo. Lakini katika ulimwengu wa sasa tunaona watu ni wa ajabu. Kwa sababu gani? Kilichoharibika ni hichi kituo cha tabia ambacho tunaita ni upande wa mbele wa ubongo. Sasa hebu tujiulize, kwa huyu mtu anayeitwa ni Phineas Gage ambaye alishindwa hata kuhudumia familia yake, alikosa utulivu, akapatwa na changamoto nyingi katika maisha yake, akaanza kuonekana mtu ambaye asiyefaa tena kwa ajili ya kufanya kazi. Huyu mtu yeye ilitokea kwake kwa sababu ya ajali. Lakini katika ulimwengu huu tunaona watu wengi wasioweza kuaminika, yaani watu ambao hawana uvumilivu tena.
Watu ambao hawezi wakafanya kazi wakaaminika, wanarukaruka tu, wanataka mambo ya kutokea haraka haraka. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo lipo katika upande wa mbele wa ubongo, na kwa namna moja au nyingine sisi wenyewe tumehusika katika kuharibu hii frontal lobe, upande wa ubongo ambao inatumika katika kufanya maamuzi. Sasa je, ni namna gani sisi wanadamu tumejifanyia upasuaji, sisi watu wa ulimwengu wa leo, tukaharibu tabia zetu sisi wenyewe? Nakumbuka mtoa somo wa afya jana, mtoa somo la kaya na familia alijaribu kutupitisha ni jinsi gani tunaweza tukaelea watoto wetu. Kimsingi tunachokilea, kinachojenga tabia ni huu upande wa mbele wa ubongo. Na upande wa mbele wa ubongo kwanza inajengwa na kile kitu ambacho tunakiona au kile kitu ambacho tunakihisi na kukishika na hata vitu vyote tunavyovikula. Sasa ni namna gani tunaharibu upande huu wa ubongo ambacho ni kituo cha tabia? Kitu cha kwanza kabisa ambapo yani wanadamu tumehusika katika kuharibu, tumejifanyia sisi wenyewe upasuaji, yani tukaharibu upande wa mbele wa ubongo, ni kwa kutozingatia kanuni za ulaji, yani kuwa na lishe duni. Na kuwa na lishe duni sio kwamba tumekosa chakula, lakini ni kwa sababu Mungu ametupa na vyakula vingi, lakini hatutumii kadri tunavyoshauriwa na wataalamu wetu wa afya kwa kuzingatia lishe bora ya afya. Lakini mtu pia anaweza akaharibu upande huu wa mbele wa ubongo kwa matumizi kupita kiasi wa mitandao ya kijamii. Jana nilisema kwamba kuna uraibu wa mtandao wa kijamii, yaani mtu anaamka asubuhi, anaamka na TikTok, anaamka na YouTube, yaani kila muda yeye yuko WhatsApp. Sasa kinachoharibika sio kitu kingine, lakini ni upande huu wa mbele wa ubongo ambayo inatawala kila kitu ambacho tunasema kwamba huyu mtu ni mpole au mtu ni mkali, yaani tabia ya mtu kusema kwamba huyu mtu ni mwema. Kimsingi kilicho mwema ni upande wa mbele wa ubongo. Na kwenye mitandao ya kijamii tunaharibuje upande wa mbele wa ubongo? Kwa sababu yani tunaharibuje? Kinachotokea ni kwamba yale tunayotazama kwenye mitandao ya kijamii, ukitaka kuwa mtu mwema, kimsingi lazima uwe unafanya yaliyo mema tu. Uwezo ukasema kwamba utakuwa mwema, lakini mambo unayoyatazama, unayoyasikiliza ni mambo mabaya. Usitegemee kwamba utakuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri au utakuwa ni mtu mwenye tabia njema huku ukisikiliza miziki zenye maadili mabovu. Kimsingi shetani ameleta mambo mengi, hasa yale ambayo yanaharibu upande huu wa mbele wa ubongo, kwa sababu kile tunachokilisha ubongo ndicho tunachokuwa sisi. Yaani usitegemee hata siku moja kwamba wewe utakuwa ni mtu mwema. Kimsingi sayansi inasema kwamba kile kitu ambacho kinatazama ukiitazama takriban siku 27 mfululizo, hicho kitu kitakuwa ni tabia yako. Kwa mfano, dunia ya leo tumeletewa filamu nyingi za mauaji, yaani kila movie ni lazima mtu afe, lazima mambo ya zinaa yawemo ndani. Sasa sayansi inasema ukitazama takriban siku 27 mfululizo, hicho kitu kina uwezekano mkubwa sana kuwa ni tabia yako. Na watoto wetu, mhudumu siku moja alisema kwamba yani tunaanza kuona kama kifo ni kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Kila siku tunaziangalia kwenye filamu zetu, na hii inakubaliana na sayansi. Sio ajabu kuja kumwona mtoto kuja kumuua mwenzake siku za mbeleni, kwa sababu anaangalia mauaji kila siku, kila siku, kila siku. Mwisho wa siku anaanza kuliona jambo la kawaida. Sasa kinachoharibika sio kitu kingine, lakini ni kituo cha tabia ambacho ni frontal lobe, yani upande wa mbele wa ubongo. Lakini jambo lingine ni matumizi mabaya ya madawa tunayopewa na wataalamu. Mtu anaambiwa kwamba basi tumia hivi vidonge viwili baada ya masaa 6 au baada ya masaa 8. Sasa yeye anatumia jinsi anavyotaka, anakunywa manne, au mtu anaamua sasa anywe tu moja.
Bahati nzuri kuna siku moja nilimpa kakangu mimi mwenyewe, siku moja nikampa dawa kidonge kimoja hivi cha bluu kidogo. Sasa yule kakangu amebarikiwa kuwa na mwili, akasema kwamba mdogo wangu mimi unavyoniangalia na hili mwili lote, aka kidonge kadogo katanifanya nini? Sasa mimi nikamwambia we kunywa tu kama nilivyoelekeza. Akasema kwamba ungenipa hata vinne angalau ningekuelewa. Lakini alipokunywa hicho kimoja tu, ndani ya masaa 2 yeye mwenyewe alikubali, aliyumbishwa na hicho kidonge kimoja kidogo, akakubali kwamba da, ningekunywa mawili kweli ningefanyaje? Ningeumia zaidi kwa sababu inaniyumbisha sana. Sasa mtu anapotumia madawa ya wataalamu pasipo maelekezo anayoelekezwa na wataalamu wa afya, huyu mtu anachokiharibu ni afya, lakini hasa katika kituo cha tabia ambacho ni upande wa mbele wa ubongo. Lakini jambo lingine ni matumizi ya madawa haramu. Nilisema kwamba unapovuta sigara, bangi, yani kinachoharibika hasa bangi, yani bangi yenyewe ni tunasema kwamba ukiivuta inaingia moja kwa moja katika kitu ambacho tunaita ni central nervous system, yani katika ubongo na uti wa mgongo. Ndio maana sio ajabu kumwona mtu ambaye ni mvuta bangi, yani analima masaa 2 au analala au anaanza kuona sisimizi penye hamna, anaanza kuona mambo, yani mambo mawili mawili, kumbe jambo kitu mtu ni mmoja, yeye anawaona wawili, au kuona mambo ambayo wengine hawaoni, yeye ndiye anawaona peke yake, au kukisi kwamba labda fulani ananiroga, huyu mtu ana nia mbaya na mimi. Kimsingi unakuta kwamba huyo mtu hana shida na yeye, lakini yeye mwenyewe ameanza kujijengea kwamba huyu mtu ana shida na mimi. Ujue kilichoharibika ni upande wa mbele wa ubongo. Lakini pia matumizi ya pombe inaathiri afya zetu, na kwa kufata haya yote sisi wenyewe wanadamu tumejikuta tumejifanyia upasuaji wa upande wa mbele wa ubongo. Ilitokea kwa Phineas Gage, akabadilika katika tabia zake, akaonekana kwamba hafai tena kwa ajili ya kazi, hafai tena na haaminiki tena, lakini huyo kwake ilikuwa ni ajali. Cha kusikitisha, sisi sio ajali, kila mmoja wetu anafanya kwa kudhamiria. Basi Mungu atusaidie tuweze kutokana na haya mambo. Hebu msomaji, kama upo hapo, utusomie kitabu cha Methali 4 na ule mstari wa 23.
Naam.
Methali 4 mstari wa 23 inasemaje?
Methali 4:23, maandiko matakatifu kutoka katika Biblia Takatifu, mtumishi anaanza kwa kusema, yanasema, rinda moyo wako kuliko yote ulio nayo.
Naam. Biblia inatuambia kwamba tuweze kulinda moyo wetu kuliko vyote tulivyo navyo. Ehe.
Anaendelea kwa kusema, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Naam. Maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa tukumbuke jambo moja, Biblia inaposema kwamba tulinde moyo, kwa sababu huko ndiko chemichemi za uzima zilipo. Moyo sio moyo inayosukuma damu, lakini ni kiini cha tabia ya mwanadamu. Maana hapo ndipo maamuzi ya kuingia uzimani au kupoteza maisha milele ndipo inapotoka. Sasa Biblia inatuasa sana, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Yaani kimsingi, linda mawazo yako, linda ubongo ulionao kuliko vyote uvilindavyo, maana utakavyoilisha ndivyo utakavyokuwa. Sasa tuitibuje yani mtu katika ulimwengu huu ili tuweze kuwa na upande wa ubongo ulio salama? Tufanye mambo gani kwa ajili ya afya? Jambo la kwanza ni kuwa na mwanga angavu, yani pata muda angalau nusu saa kwa ajili ya kupata jua, hasa ile ya asubuhi au ile ya jioni. Na ikishindikana kabisa, basi pata dakika 15 kwa ajili ya kukaa kwenye jua, na hapa utaweza kukuza ubongo wako na uwezo wako utakuwa wa juu katika kufanya maamuzi. Lakini jambo lingine ni kwamba tufanye lishe iliyosheheni mimea. Juzi niliwasomea kwamba nafaka ni chakula bora ambacho tulipewa na Mungu wetu kwa ajili ya afya zetu, na tukitaka kukuza uwezo wetu wa kufikiri, Hatuna budi kugeukia ile lishe iliyo bora, lakini tujikite hasa katika nafaka tulizopewa na Mungu. Lakini jambo lingine, tunaweza tukala supplements zenye omega 3, yani omega 3. Yani tunapoongelea omega 3, ubongo wa mwanadamu sasa kipengele kinachodili na IQ, yani ule uwezo wa mtu binafsi, yani ya kuchakata mambo na kufanya maamuzi, inategemea sana kiwango kikubwa cha omega 3. Sasa omega namba 3 inapatikana sana kwenye vyakula vya samaki. Ndio maana watu wa kanda ya ziwa wanasema kwamba wana IQ kubwa. Kimsingi kinachofanya watu hawa waonekane kwamba wana IQ kubwa, japo watu wote wana IQ kubwa kila sehemu, ni kwa sababu vyakula vyao vimesheheni sana ulaji wa samaki. Sasa watu wa Mungu, ni vyema tukatafuta vyakula vyenye omega 3 kwa wingi kwa ajili ya afya ya ubongo wetu. Sasa jambo lingine ni kumtumainia Mungu, yani ni jambo la msingi sana. Kuwa na mawazo yaliyo positive, yani uwe na mawazo chanya. Mtu amekaa katika viwanja vya ziwa au amekaa popote pale, ye mwenyewe tu anajiwazia tu mambo mabaya mabaya. Ni kusii popote pale ulipo ujiwazie wewe mwenyewe mambo yaliyo mema. Yaani jijengee tabia ya kuwa na mawazo yaliyo mema siku zote. Na haya mambo hayawezekani pasipo kuyalisha ubongo wetu mambo yaliyo mema. Yaani ulimwengu tunamoishi, shetani amejitahidi sana kuleta kila kitu kwa ajili ya kuharibu ubongo wa mwanadamu. Filamu tunazoziangalia, watu wengine wanasema kwamba sijui tunapata mafunzo. Hamna, hakuna fundisho lililo nje ya Biblia hata moja. Yaani hakuna fundisho ambayo iko nje ya Biblia. Popote pale unaponisikiliza, filamu ni mipango mikakati ya shetani kwa ajili ya kuharibu ubongo za mwanadamu. Tuweze kuona kwamba zinaa ni jambo la kawaida, tuweze kuona kifo ni jambo la kawaida, yani kuuana ni jambo la kawaida. Na hata katika mitandao ya kijamii hizi tunazozitumia, yani shetani ameingiza mguu wake, tuweze kuona mambo ya ajabu ni mambo ya kawaida. Sasa tunapotamani kulinda roho zetu kwa ajili ya afya njema, hebu tujitahidi kutafuta yale yaliyo mema, ndipo tutakuwa watu wema. Yaani sio vyema mtu unasikiliza mziki, kwa mfano mziki inatukuza bia, sijui bia tamu, sijui pombe imekuwa kuwaje, alafu unategemea uwe mtu mwema. Hakuna miujiza ya namna hiyo. Yaani ukitamani, kama ni nia yako na unatamani kuwa mtu mwema, jitahidi kutafuta yale yaliyo mema tu. Jana nimesema kwamba kama kuna mtu anatamani kuachana na uraibu, hana budi kuachana na lile kundi alilokuwa nalo katika ule uraibu, atafute kundi jingine ambalo halina tabia ile aliyokuwa nayo hapo nyuma. Kama ulikuwa mlevi, basi ni vyema ukatengana na walevi, ukatafuta watu wa Mungu au watu wengine wanaojihusisha na mazoezi na mambo mengine kama hayo. Hapa utakuwa ni salama. Hakuna hata siku moja unacheza kwenye uwanja wa shetani afu ukabaki salama. Biblia inatuasa sisi wanadamu, linda moyo wako, yani linda yale yaliyo akilini mwako kuliko vyote uvilindavyo. Hapo ndipo utakuwa salama. Sasa watu wa Mungu, niwakumbushe tu kwamba upande wa mbele wa ubongo, frontal lobe, kiini cha tabia ya mtu, haitokei tu bahati mbaya kwamba huyu mtu, nadhani mtu wa somo wa kaya na familia, ukiona kwamba mtu amevurugwa kazini, haijaanzia kazini, imeanzia nyumbani. Kimsingi huko ndiko haya mengi yanatokea, lakini yanatokea wapi? Ni kwa sababu anayokutana nayo, yale anayoyatazama, anayoyasikiliza, hayo ndio yanayomjenga mtu. Sasa ukitamani kuwa mtu mwema, mche Mungu katika yale unayoyatazama, mche Mungu kwa yale unayoyasikiliza na hata yale unayoyatamka wewe. Ni wasitu kwamba watu wanaotamani kuwa na imani kwa Mungu, imani haitokei kwa bahati mbaya. Jifunze imani Kwa sababu unaposema imani, unapoishi imani, unapoitamka mara kwa mara, unapojifunza sana imani, ndipo utakapokuwa na imani. Imani sio jambo la kuamka tu asubuhi unasema kwamba mimi nimekuwa na imani kama ya Ibrahim. Haiwezi katokea. Yaani kusema kwamba mimi tu nimeamka asubuhi nimekuwa na imani kama ya Danieli, hapana. Yaani ukisoma Biblia vizuri, vijana wale wanne ambao walifanya mambo makubwa tunajifunza kwenye Biblia, ukifuatilia walijifunza kuanzia majumbani kwao, ndipo walipoweza kusimama. Hata kwenye majaribu tunapojifunza, ili uweze kushinda jaribu la uongo, uweze kushinda jaribu la zinaa, lazima ujiweke mbali mara kwa mara na hizi tabia. Yaani uweze kuwa unasikiliza miziki ambazo zinatukuza zinaa afu unatamani kushinda zinaa. Jambo hilo haliwezekani. Hata hivyo Biblia imetusii kwamba ikimbie zinaa, yaani hakuna namna nyingine yoyote ile, ikimbie kwa namna yoyote ile, labda hata kwenye kusikiliza, kuona, vyovyote tu itakavyojisogeza karibu na wewe, wewe ikimbie. Hapo ndipo utakuwa salama kwa kulinda wewe mwenyewe afya yako, lakini unalinda na mahusiano yako wewe pamoja na Mungu wetu. Hapo ndipo tutakuwa tumefika mwisho wa somo la leo. Basi Mungu wetu na awabariki na kuwatunza, awaangazie nuru ya utukufu wake hata atakapokuja mara ya pili. Basi na Mungu wetu wa amani awafunike na mbawa zake pale ambapo tunachukua hatua kwa ajili ya kulinda afya zetu. Na Mungu awabariki tuweze kupata kuomba.